Haya mtazamaji, tunaendelea na episode ya 32. Burudani inaendelea. Karibu sana mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Na tunashukuru sana wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia kwa ukaribu kabisa. Na sasa hivi tumepata sponsorship ya Dr. Ishaka Hamisi, bingwa huyu wa matibabu na mambo mbalimbali. Nitakupa habari zake wakati tukiendelea. Mtazamaji, endelea kukaa karibu, utazisikia habari za Dr. Ishaka Hamisi ambaye basi anapatikana Zenji na bara pia. Wakati huu basi mtazamaji, tazama upande huu kijana kama ambavyo unaweza kuona kile kijiboksi kilichojaa vitu kadha wa kadha. Basi alipokuwa ameaga kwamba atasepa zake, alikuwa ameamua basi either aamue kuacha kile kijiboksi pale, lakini anakumbuka jinsi binti alivyoongea naye kwa msisitizo mkubwa, akiangalia ndani ya kile kiboksi, anamwambia kama usipofungua hichi kijiboksi basi hiyo ndio kusema umeamua kumbukumbu zako wewe kubaki kama zilivyo, na si vizuri, kwa sababu nasikitika hata mimi ikiwa basi hutotaka kukumbuka ulikotoka. Sasa kijana anataka kusepa, ameshamuaga mwenye nyumba Mrs. Dong yule. Sasa anajiuliza abebe hivi vitu kwenda navyo au inakuwa namna gani? Kabla hajafanya chochote, akaamua kwanza achukue simu ya mkononi ile kwa ajili ya kupiga. Basi alibofya namba pale na kisha kuweka simu sikioni, anasema hello, ni mimi Dao Mingxi. Basi huyo aliyepigiwa simu alikuwa simu nyingine, huyo aliyepigiwa simu alikuwa ni Shankai. Anasema sawa, naelewa, najua ni sauti yako, naweza kuitambua. Basi ni sawa. Haya, kwa heri. Kwa hiyo ndio kusema basi alimpigia simu kijana kwa ajili ya kumwaga, lakini basi anakwenda wapi? Inawezekana labda pengine anarudi nyumbani kwao, ama kuna maamuzi fulani ambayo atakuwa ameshayaamua. Na unaweza kumuona binti baada ya kusikia basi jamaa amemuaga, hii kidogo ilimfanya akae katika hali ya huzuni sana.
刚刚谁打的电话？
Ni nani wale kupigia simu mpaka umekuwa katika hali kama hiyo?
是道明寺。
Akasema ni Dao Mingxi. Hey, si ulitakiwa ufurahi kwamba mmekutana? We na wewe mtoto amekwambia kitu tu umeshaanza kujifanya unajua. Wewe si ameshakwambia kama amepoteza kumbukumbu zake.
那个只是
Lakini hilo ni swala la muda tu mwanangu.
要想办法提
Mimi na uhakika kwamba kuwepo kwako kutamsaidia.
够了，
Akasema nafikiri labda anaelekea kukaa vizuri, maana yake ameweza hata kunipigia.
啊？那不是
Sasa uone kama hicho ni kitu kizuri mwanangu?
不是很好。
Hapana, si kitu kizuri kama mnavyofikiria. Lakini ni ukweli jamani, ni kitu kizuri, nilikuwa na mashaka. Sasa leo kafurahi, hata kitendo tu cha kupigiwa simu amefurahi kweli kweli. Yaani anaona sasa vitu vyake vinaanza kuja kukaa vizuri. Unaweza kuona kwa mara ya kwanza tunaweza tukaona familia inashangilia. Shemeji ambaye hajatoa hata mahari bado, wazazi wanafurahi kweli kweli.
少爷已经相亲了。
Mwanangu usijali, sasa itakuwa basi amekukumbuka. Asema hapana.
怎么样？
Amesema hawezi kunikumbuka. Sasa wazazi wanafikiria tena itakuwaje.
那么久，
Sema lakini hii ndo mara yake ya kwanza kunipigia simu eti baba, yani mama, nimefurahi.
有希望
Itakuwa labda ndio dalili njema, si eti labda pengine anataka tena kukimbia au inakuwaje?
重新接受我。
Sasa kidogo tena wakabaki hawaeleweki. Baba, mama, mbona tena hamueleweki? Si mlikuwa mnanifurahia nyie sasa hivi tu?
对，
Ndio, ni ukweli kabisa.
杉菜，
Shankai, mimi najua yule kijana anakupenda sana. Anakupenda yule kijana. Na ni lazima atakukumbuka tu.
出面，我
Wala usiwaze chochote mwanangu, kila kitu kitakaa sawa kabisa.
那天啊，我还特别到机场。
Na kama itakuwa basi atakukumbuka, mtapata tena muda wenu mkiwa pamoja na mambo mengi mazuri yatatokea.
与你和男人契合哎。
Lakini unajua wakati mwingine kumwambia mtoto mambo mengi hivyo anaweza sikuelewe. Wala haihusiani. Haihusiani kabisa. Na tena nafikiria kama akija hapa nitampikia na mayai. Sasa mama pale akawa anaonyesha yuko vizuri kweli kweli na yuko tayari kumfanyia chochote. Haya, tunaelekea sasa mjengoni sasa kwenye bangalo. Maana yake hili ni bangalo. Bonge la mjumba. Huyu ndo tunamuita basi Mrs. Daomin, mama yake na Dao Mingxi. Walikubaliana na kijana wake kwamba kama ataweza kuwatuma vijana wake ndani ya wiki moja ili amtafute Yesa, basi kijana alisema yeye yuko tayari kurudi nyumbani kwao. Sasa nafikiri mama anajaribu kusubiri ikiwa atapata taarifa zozote. Ni nini ambacho kitafuata?
夫人，你找我吗？
Mama, ulikuwa umeniita, unahitaji tuonane, sio?
不用我提醒你，你也应该知道。
Unapaswa kujua kwamba muda unakwisha.
夫人，放心，我
Ndiyo mama.
Lakini mpaka sasa bado sijapata taarifa za kutosha kuhusiana na Yesa. Kwa hiyo sijui ni wapi aliko.
该怎么做？
Basi tayari unajua nini cha kufanya, si nimeshakuelekeza?
当然，夫人，夫人放心吧。
Ndio, ni kweli. Usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo madam. Mimi tayari najua kila kitu, natakiwa nifanye nini. Mtazamaji, usisahau ya kwamba mdhamini wetu ni Dr. Ishaka Hamisi Ali. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa mbalimbali na ni mtu mmoja ambaye kusema ukweli, ukipata huduma yake basi ujue hakika mambo yako yatakwenda sawa kabisa.
还很远，
Hii ni namba yake ya WhatsApp ambayo nimeiweka kwenye screen yako hapo.
尤其
Basi akiwa mdhamini wetu kuna vingi ambavyo unaweza kuvipata kwake na nitakueleza ni pamoja na nini utaweza kuvipata.
更远。
Na uzuri ni kwamba kwa wale ambao wako Tanzania, Dr.
飞机前，
Isaka Hamisi Ali ana ofisi kila kona katika kila mkoa.
刚才
Nafikiri nitakuwekea hapo chat inayoonyesha mikoa anayopatikana.
的笑容，我就真的没有遗憾了。
Basi leo binti akiwa na anko wake wakiwa wanaendelea kupiga stori zao pale, walichukua taksi kwa ajili ya kuondoka zao. Huyu Dr. Hamisi, mtazamaji, ni daktari ambaye anaweza kukusaidia mambo mengi sana. Sasa hivi kwenye ofisi yao ama basi katika kituo chao cha kutoa matibabu wamekuja na ofa ya kuwapa watu nafasi ya kupima vipimo kadha wa kadha kwa shilingi 30,000. Ni ofa hii 30,000 tu unaweza kupima magonjwa mengi sana. Nitaweka kwenye skrini yako hapo ili uweze kujionea magonjwa hayo ambayo basi unaweza kupata tiba yake, ama basi unaweza kupata nafasi, ama basi ofa ya kupata nafuu, I mean kupata kupima na kuweza kujua ikiwa pengine basi una shida yoyote au nini, basi kati ya magonjwa hayo ukiwa na shilingi 30,000 tu basi unaweza kupata tiba safi kabisa. Kama ambavyo umeweza kuona kwenye skrini yako hapo.
蛋糕。
哦，那是芒果乳酪，不过很抱歉，那已经
Sasa huyu anko alienda katika kijiduka sehemu fulani kwa ajili ya kununua keki, lakini bila kujua akaingia katika duka ambalo alikuwa anauza shankai.
那一块。
真的对不起，先生。
Na aliuliza, je, naweza kutoa oda? Sema ndio, tunaweza kukufanyia oda afu kesho ukaja ukaipitia. Kusema basi hamna shida.
如果你是我的
Yaani kusema ukweli mimi napenda sana hiyo keki.
蛋糕，而且别人也很想要那块蛋糕，你会怎样？
Anasema wakati wowote mambo yalipokuwa yanakwenda tofauti, mimi nilikuwa napenda zaidi kula keki za sampuli hii.
对方真的很
那你怎么知道对方有多喜欢那块蛋糕？有
Anamwambia unajua haya maisha bwana, wakati mwingine vitu vinakuwa haviendi vizuri, wakati mwingine vinaenda vizuri.
蛋糕里
Sasa kuna baadhi ya vitu katika maisha ukipata moyo unasuhuzika kweli kweli.
巧克力
Kumwambia hamna shida mteja wangu, karibu sana.
知道我想买，
Akamwambia vipi sasa utachukua ya aina gani? Anasema ya chocolate. Akamwambia sawa kabisa. Anko kafurahi kweli kweli. Akasema basi nitashukuru sana. Mtazamaji, kama ulivyoona nilikuwekea kwenye skrini yako pale, ikiwa basi unalipa ile 30,000 kwa Dr. Isaka Hamis, unaweza kupata vipimo mbalimbali ikiwemo kupima moyo ama
什么意思？
也喜欢，
figo kwa wale ambao wamepata stroke pia.
这很，
Dr. Hamisi yuko deep sana yani katika kazi yake.
你 也会把
Unaweza kupata matibabu ya vitu kama bawasili, tezi dume, vidonda vya tumbo, ugumba, umeona kansa aina zote.
对不会随随便
Angalia tu katika skrini yako, nitakuwekea tena. Na wewe ikiwa basi una tatizo lolote kati ya hayo, nambari ya simu ya Dr.
多了，
Hamisi itakuwa ikitokea kwenye skrini yako mara kwa mara.
老美，
Ni vyema basi kile utakachokiona kwenye skrini yako unaweza ukampigia simu na ukamuuliza chochote unachotaka kumuuliza, na atakupokelea simu yako na kukupa majibu papo hapo.
一次被
你会不会太直接了一点？
Anamwambia binti, kusema ukweli umekuwa uko umenyooka sana. Yaani wewe sio mtu wa kukunja kunja kunja.
新朋友发现，
Asante sana kwa kunielewa.
当你把悲伤跟他，
Ikiwa una jambo lolote, kama utakuwepo hapa karibu, basi unaweza kuja hapa tukabadilishana mawazo mara kwa mara.
你的快乐却会加倍。
Na ikiwa utanunua bidhaa yoyote hapa, naweza kukupa hata mara mbili. Sasa unaweza kuona binti anazungumza akimaanisha, lakini ikawa kama amejisi amezidisha.
我是
Mwambia au basi kama nimepitiliza naomba unisamehe sana. Mwambia hapana, si hivyo wala hujapitiliza.
你的男朋友不但不可怜，
Nafikiri kuna vingi ambavyo basi umevizungumza vimenigusa sana. Mimi nikikusikiliza tu hivi naweza kusema kwamba binti wewe utakuwa ni binti ambaye umetoka kwenye mahusiano yenye furaha sana.
是要靠
Kusema umepatia kabisa. Na nataka nikwambie furaha yako ni furaha yangu pia. Na kila kitu ambacho tunashirikishana hapa Wewe ukiwa kama mteja wangu, basi huu ndio mwanzo wa ukaribu wetu pia.
有吗？
Alimuuliza pia baadhi ya vitu kuhusiana na ex wake, na binti alimpa majibu akiwa anazungumza kwa kutabasamu sana.
看到了吗？
Sasa wakati huo basi binti Yesa alikuwa huko ndani katika ile taxi, na kumbe alikuwa akimtazama basi binti Shankai. Kumbe yeye ndo aliyemtuma basi anko kwenda pale dukani, na alifurahi sana kumwona Shankai anatabasamu tena baada basi ya yule anko kwenda pale kununua kile alichoenda kukifuata pale.
我的名字。
Akamuuliza, samani, wewe unaitwa Yesa? Sasa mabodyguard wameshazunguka lile gari. Akasema, wewe umenijuaje jina langu? Akasema, hapana, sio kwamba tunajua jina lako, lakini kuna maelekezo fulani.
谢谢你。
Anko sasa shanunua keki pale, anataka kuiwahi taxi ile.
我们 店里最有名的幸福蛋糕，意思就是只要能跟你喜欢的人一起分享，这蛋糕的滋味就是幸福的滋味。
Wakati anapotoka pale alitoka na keki ambayo basi ni zile za sponge lakini ya chocolates. Na binti akamwambia kama una mpenzi wako unaweza ukashare naye hii. Wanawake wengi wanapenda keki za namna hiyo. Sasa anafika pale alipoiacha ile taksi, anakuta ile taksi haipo. Haya, sisi wote tumeona kwamba taksi imeondoka na wale mabodyguard wa mama. Kwa hiyo muda wowote inawezekana kwamba labda pengine binti ataingia mjengoni pale kwa mama na mambo mengine yote yataendelea. Mtazamaji, tazama kwenye skrini yako. Hii ndio mikoa ama sehemu au maeneo ambayo basi Daktari Ishaka Hamisi Ali anapatikana, na ukiwa basi unaweza kwenda katika maeneo haya, kama mfano kwa Dar es Salaam, Banana, Majumba Sita, nambari ya simu ile pale, unaweza kupiga namba hiyo kwa ajili ya kupata mawasiliano pale mapokezi. Kwa mfano ukienda Tunduma mjini, stendi kuu ya zamani, kuna namba ya simu hapo imeandikwa. Kwa wewe ambaye uko Dodoma mjini pia Sabasaba pale kuna namba zimeandikwa hapo. Kwa wale ambao pia wako Moshi mjini, Kilimani Plaza pale namba za simu ziko hapo. Kwa Arusha Sanawari juu pale kituo cha kwa Alex, kuna namba ya simu imeandikwa hapo. Kwa Mtwara Masasi namba ya simu iko hapo. Kuna Viwawa karibu na stendi kuu Mbozi huko, namba ya simu iko pale. Sasa binti alichukuliwa kama mateka na akapelekwa mahali ambapo yeye binafsi pia haelewi kwa nini yuko hapo, lakini tunamwona tayari yupo katika bangalo.
你们这么无礼对待我的贵客，
Sasa baada ya mama kuona mbona binti anataka kuleta kelele, ikabidi sasa ajitokeze haraka sana. Mtazamaji, kwa sababu unaitazama hii kupitia YouTube, baadaye unaweza ukarudisha ukapause na kuangalia yale maeneo yote ambapo basi unaweza kupata huduma ya Dr.
没规矩，
Ishaka Hamisi Ali.
你把我抓来这里干什么？
Hebu nikuulize mama, kwa nini umenileta hapa?
你
Akamwambia hapana, wewe ndo hujaelewa.
并不是。
Unajua kama mtoto wangu ndo anayekutafuta wala si mimi.
啊，是。
Dao Mingxi
说起来呢，我还要感谢你呢。
akasema kwanza nahitaji nikushukuru sana binti. Kama isingalikuwa ni wewe,
阿四也不会答应我回家，
yani Dao Mingxi asingekubali kurudi nyumbani.
他居然还跟我谈条件，
Alipeana makubaliano na mimi, akaniambia nihakikishe kwamba nitakutafuta haijalishi uko
要把你找回来。
夫人，
wapi. Kwamba lakini mama, samahani kidogo, Dao Mingxi, kwa nini uniambie kwamba yeye ndo amesema mmekubaliana hivyo?
跟我无关。
Mbona yeye haonekani kama anakuhitaji tena?
对不起。
Samahani sana, itakuwa lazima unanidanganya. Lakini pale sasa unajua tayari kuna mabodyguard, kwa hiyo binti hawezi kuchomoka.
我想，
Mama akamwambia sijui kama unanielewa,
阿四是我唯一的儿子，
huyu Dao Mingxi ndo mtoto wangu wa pekee,
我这个做母亲的，
na unategemea kweli ni mdisappoint wakati nimeshamwahidi?
你到底想？
Mwambia lakini wewe mama unataka nini? Mama akamwambia basi ngoja nikueleze.
阿四这么爱你，
Unajua mwanangu kuwa anakupenda sana.
跟他订婚。
Nina imani kuwa nyinyi wawili mtaoana. Kumwambia mama, mbona ghafla sana imekuwaje?
一个
Kumwambia nafikiri wewe ndio uelewi, ukweli ni kwamba mwanangu anakupenda sana na kwa maamuzi aliyoyachukua siwezi kusema eti kwamba nitamkatalia kile ambacho anatamani kitokee.
排名还飘，
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile mtazamaji, mama akawa anasisitiza kwamba kama kuna uwezekano binti aolewe na Dao Mingxi. Sasa unaona mambo, ngoma inaenda kugeuka tena. Sasa binti bado hajawa tayari, na ni kwa sababu tayari anajua nini kinachoendelea nyuma ya pazia kuhusiana na Shankai.
或者我该称呼你一声
Anamwambia ina maana wewe bado haujatamani kuwa Princess Yesha, manake mimi nitakufanya utakuwa mrembo kuliko kitu chochote.
道明寺，你真的来啦？
Haya, tazama hapa mtazamaji. Shankai amemwona Dao Mingshi mitaa hii, kwa hiyo akawa amekimbilia pale kwenda kumsalimia.
为什么一定要来这里啊？
你进去就知道啦。
Wakati alipokwenda pale binti alifurahi sana. Unajua tena ni sehemu ambapo pia ndio kona kona za mtaa ambazo pia walikuwaga wakienda kitambo siku za nyuma nyuma kule.
冰 淇淋，
Wanakwenda wanakula ice cream na nini, walikuwa wanakwenda wanakula keki.
抢着，
穷光蛋也是有尊严的，好不好？
就是这句话，你终于懂我心情了。
Sasa binti ana vibe kinoma, anamwambia tayari nimeshaanza kuelewa ni vitu gani unavyopenda.
不是问题，
Na wala usijali kama kuna kitu chochote unachohitaji kula, wewe kula tu. Kuhusiana na fedha na vitu vingine vyote mimi nitalipia.
你跟我说话不用那么紧张。
Anamwambia hebu usiwe na mashaka yoyote, wala usiwaze sana.
知道。
Na nimeshajua kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye zamani nilikuwa na hasira sana.
也没有，
Akamwambia wala sio hivyo.
没有做过的事情会
Ni vitu vichache tu vilikuwa vikitokea kidogo unaweza ukawa tofauti.
前所谓的平民化约会啊。
Lakini naomba usinielewe vibaya. Kusema ukweli,
还有我妈要你带的平安符，
mama yangu ni mtu anayekukumbuka sana. Kuna vingi ambavyo mama mpaka kesho bado hajasahau na anakutaja kila siku.
是求。
哦，
Anasema kumbe ndio hivyo.
哎，你冰淇淋快融化了。
Mwambia lakini ice cream yako inayeyuka sasa. Kwa hiyo kijana akaendelea kutandika ice cream yake pale.
怎么那么甜？
I say, mbona ina sukari namna hiyo?
说哎，以前你也是吃第一口就说，
Na ndio kitu ambacho ulisema pia siku ya kwanza tulipokuja hapa.
我没有别的意思啦，我只是要说
Sina maana kwamba nataka nikukumbushe vitu vya namna hiyo.
的，有些事情
Inaonekana jinsi watu walivyo ndivyo walivyo tu, hata kama watabadilika au kusahau kitu, bado kuna vitu utaviona kwao.
绝都不会改变。
Mi sijui kilichotokea.
生菜，
Shankai,
以前的我总是无法体会你的心情，
kama basi huyo mimi wa zamani nilikuwaga sikuelewi. Samahani. Binti akasema hata na mimi pia. Ingawa sasa nimekutana na wewe, bado nataka kukuambia kwamba
还是要跟对不起。
I'm sorry. Sasa ni kama anamaanisha mapenzi hayapo tena. Kile kijiboksi ambacho basi bibie alimpatia mara ya kwanza, binti, I mean kijana amekuja nacho tena. Muona mambo hayo mtazamaji?
谢谢你。
Kijana amekuja nacho tena, anasema nimekuletea kijiboksi hichi tena.
可是我现在只能把回忆全部都还。
Nimeona si vyema kama basi nimejitahidi kukumbuka sikumbuki, ni heri nikirudishe hichi kwako wewe, kwa sababu hizo kumbukumbu hazipo tena ndani yangu.
我 已经没有回忆，请你放弃我。
Kwa hiyo hebu sahau kila kitu kuhusiana na mimi. Kusema lakini kwa nini mpaka unipitishe katika hali kama hiyo? Binti alianza kulia kwa hisia kali sana.
这是你以前说，
Lakini kwa nini unasema maneno kama hayo? Ina maana wewe umekata tamaa.
那时候你不准我放弃。
Ni kwa nini ukate tamaa mapema namna hiyo? Mbona mimi sijakata tamaa kuhusiana na wewe? Kwa nini unafikiria kwamba haiwezekani? Sasa anaonesha wazi kwamba ile kitu ile imempain kweli kweli. Umeona mambo ya mtazamaji. Binti anatokwa machozi kwamba mpenzi wake hawezi kumkumbuka tena. Na ame give up kabisa.
但是有些事情，
Sasa binti akiwa hivyo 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 kimya, kijana naye alikuwa kimya, wote wakiangaliana tu. Baadaye Shankai akamwambia sikiliza.
我一定会找到他的。
Au ni kwa sababu ya Yesa?
未来
Akasema mimi kwanza hata sijui aliko, lakini haijalishi aliko ni wapi, nitamtafuta mpaka nimpate.
要找回来。
Sasa imagine anamuumiza mpenzi wake wa zamani ambaye ndio aliyekuwa basi amekamatia mstelingi kwa ajili ya binti ambaye walikutana naye si muda mrefu sana. Haya mtazamaji, tazama hapo tena kwa mara nyingine tena, na ikiwezekana unaweza ukachukua screenshot. Huyu Dr. Ishaka Hamisi Ali anakupa ofa hizo hapo kama inavyoonekana kwenye screen yako.
像大费周
Yako magonjwa mengi kabisa, ukiwa na shilingi 30,000 unaweza ukapata vipimo mbalimbali kama vinavyoonekana kwenye screen yako hapo. Kwa hiyo nitaitoa hii baada ya sekunde chache, lakini unaweza ukarudisha tena video ukapause na ukaangalia ili kusudi basi uweze kuona ni nini ambacho wewe labda kinakusumbua, na kisha utapiga simu ambayo namba yake nitaendelea kuiweka hapa mara kwa mara.
早一层楼下
Kwa hiyo endelea kuangalia video hii ili kusudi uweze kupata msaada kutoka kwa Dr. Ishaka Hamisi Ali.
皇室结为准亲家，这对我在商场上，不管是地位还是分量，都会有意想不到的帮助。
Sasa huyu mwanamama amechacharuka kwelikweli, hataki huyu binti aondoke pale nyumbani. Kwa hiyo bado anaonyesha msisitizo kwamba anampenda zaidi huyu Yesa.
只不过是
Unajua huyu mama amekataa tu kumkubali yule Shankai.
李乃
Naambia kwa binti yangu usifikirii kuondoka hata kidogo, endelea kuwepo hapa hapa kwa sababu hii ndio njia pekee ambapo naona mwanangu anarudi
是完。
答案还是 no。
nyumbani. Lakini mama, nimesha kujibu, jibu langu nimesema hapana.
你很重视友谊，对吧？
Ina maana wewe hujui thamani ya urafiki? Akamuuliza unamaanisha nini?
跟 山菜才认，
Wewe unamfahamu Shankai, si ndio?
而且生活的好好，坚持要离开。
Na mmekuwa marafiki, si ndio? Lakini je, wewe unaonaje? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unataka mwanangu aendelee kuwa na Shankai?
脑筋。
Wewe na Shankai hamwezi kufanana hata kidogo. Mimi ninachokuomba wewe, fanya kile ninachosema mimi.
身份背景，
Mimi siipendi background ya Shankai hata kidogo, na siwezi kumruhusu mwanangu kwenda kuolewa kwenye familia kama ile.
家族的，
Kwa hiyo ikiwa mimi na wewe tunaweza kukubaliana, nafikiri kila kitu kitakaa vizuri kabisa, na pengine baada ya hapa basi nitaanza kukuruhusu wewe pamoja na mwanangu pia muwe mnaenda kumuona Shankai.
上获利让山也可以得到他想要。
Ukikubali kuolewa na mtoto wangu, Shankai ataweza kupata kila kitu ambacho anahitaji kukipata, ikiwemo elimu ambayo mara ya kwanza aliipoteza. Haya mtazamaji, kwenye skrini kuna namba ya Daktari Ishaka Amisi Ali. Unaweza kuitumia nambari hiyo, na nataka nikwambie pale kwa Daktari Ishaka Amisi Ali kuna mtaalamu mmoja, huyo mtaalamu kutokea China huko. Picha yake tumekuwekea hapo. Huyu basi ndiye mtaalamu ambaye ukifika pale mtazamaji, basi huyu atakutazama, ataangalia wewe unasumbuliwa na kitu gani. Kuna vitu vingi sana ambavyo anaweza kukutibia ama basi anaweza kukusaidia ikiwa unasumbuliwa na vitu hivyo. Tazama katika vile ambavyo vinaonekana kwenye skrini, ikiwa basi kuna kimoja wapo ambacho labda pengine kinakuwa mushkeli katika mwili wako kwa sasa, unaweza kuangalia namna gani unaweza kupiga nambari ya Daktari Ishaka Amisi Ali ambayo ni 0699 73 0834. Nambari hiyo nimekuwa nikiweka kwenye skrini mara kwa mara na nitaendelea kuiweka kwa kadri muda utakavyoendelea kwenda. Lakini vile vile pia nilieleza ya kwamba anapatikana Tanzania nzima katika maeneo yanayoonekana hapo katika skrini yako. Kwa hiyo jaribu kuangalia na wewe kama eneo lako limetajwa hapo, basi kama mkoa wako unaona namba ya kupiga, unachukua namba hapo unapiga mara moja. Kumbuka kwamba huyu ni daktari ambaye hana mbambamba, yani mambo akifanya ujue yanakuwa kweli. Kila kitu kinachokusumbua basi unaweza kukipatia ufumbuzi kwake. Asante sana kwa muda wako. Tutakutana kwenye mwendelezo kwenye episodi ya 35.